Mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, miongoni mwa watu ambao wameweza kucheza katika filamu ya Petu na Garu ni mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba bwana.
Karibu sana Tanga.
Nashukuru sana, asante sana.
Tumefurahi uwepo wako katika mkoa wetu wa Tanga na tunaamini ya kwamba katika Petu na Garu ni mengi tutajifunza.
Kabisa.
Katika filamu hii umecheza kama nani?
Katika filamu hii nimecheza karakta ya mtu mmoja anaitwa Mselemu. Ni mtu mfanyibiashara lakini mtu ambaye anaona mbali. Na Kisilka ni mtu ambaye ni mwangalifu sana katika maisha yake ya kila siku.
Asante. Unawashauri nini wafanyabiashara kutokana na kile ulichokicheza?
Ni picha nzuri, ni filamu nzuri. Naamini kama watachukua wauze watapata faida ndani yake. Ni picha nzuri kabisa, haina mushkeli, imefanywa kazi kubwa sana.
Swali langu la mwisho, kutokana na umri uliokuwa nao, changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika kazi ya tasnia ya filamu?
Mambo mengi sana nimekumbana na mimi nikiwa kama mwalimu mstaafu. Nimefundisha toka mwaka 81 mpaka mwaka 2014 nikastaafu. Na nimefundisha masuala ya michezo ya kuigiza na masuala ya filamu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ninachokiona, vijana wengi wanapenda filamu lakini hawataki kujiendeleza kimasomo. Wanaridhika na vile walivyo, wanaona tayari wamefika, lakini kuna mahala watakuja kukwama. Kwa hiyo ni vizuri mtu ajifunze hata kwa mafunzo mafupi, aifahamu sanaa hii vizuri sana na aweze aicheze huku akiwa anaifahamu.
Asante mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, tumemsikia ambaye ni mwalimu wa sanaa, nafikiri kitu kama hicho. Na wito wako ni nini sasa kwa Watanzania wanaokutazama kupitia Benzi TV Online?
Sawa. Kwanza kabisa nadhani hukuniuliza jina langu. Jina langu naitwa Abdurrahman Bafadhili Bura. Nachowaambia vijana, hii ni kazi. Waiheshimu hii kazi. Wakiheshimu nayo itawaheshimu. Wakiidharau nao itawadharau. Wajue wanafanya kazi kama inavyotakiwa kazi zifanyike. Wasitumie nafasi hii ya kuwa wasanii kufanya mambo mengine ambayo yatamtoa ile haiba yake, ikaonekana kwamba kila mcheza filamu labda ni muhuni au kitu gani. Hapana. Hii ni tamthilia, hii ni drama, hii ni maigizo ambayo yanatoa mafunzo kwa jamii yetu. Kwa sababu tunasema siku zote sanaa ndio kioo cha jamii. Jamii inajiona kupitia sanaa zinazoonyeshwa, inayaona makosa yake na inarekebisha.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online. Tunaendelea na tupo katika uzinduzi wa filamu hii ya Petu na Garu. Nitaendelea kukujuza mawili matatu ambayo yanazidi kutokea katika ukumbi wa Majestic Cinema. Sijajua maana Petu na Garu. Naomba unaweza ukatuambia nini maana ya Petu na Garu?
Ni lugha ya Kidigo. Wanasema hivi, dunia ni petu na garu. Yaani dunia ni kigeugeu, mara iko hivi, mara iko hivi. Kwa hiyo usikae katika dunia, ujue dunia ukiigeuza itakugeuza. Ukienda nayo sawa utakwenda nayo sawa.
Nafikiri umelisikia hilo mpenzi mtazamaji, Petu na Garu. Dunia ni kigeugeu. Ukienda nao itakugeuza, itakugeuza. Asante sana. Aya.